Mchezo uliotoka kucheza dhidi ya CBE imefanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Pengine kama wachezaji mlipata picha ipi halisi kuelekea katika mchezo wa marudiano?
Kwamba kila kitu kinawezekana. Kama tumeweza kupata goli moja ugenini, basi hata nyumbani tunaweza kupata mawili na kuendelea.
Unaenda kucheza visiwani Zanzibar, mchezo wa marudiano. Malengo ya Young Africans ni kuweza kufanya vizuri katika michuano hii. Kuna pressure yoyote kama kikosi au kama wachezaji mnayo?
Hapana, hatuna pressure, tunaamini kama timu yetu iko sawa mpaka sasa hivi, na tunaamini mashabiki wa Zanzibar watakuja kwa wingi kuja kuisupport timu yao ili watupe morali kuelekea mchezo huu.
Kuna urahisi wowote mnauona baada ya kuwatazama vizuri CBE kwenye mchezo uliopita?
Hakuna urahisi. CBE ni timu nzuri kama ulivyoona ndani mechi hiyo wamecheza vizuri na tumejaribu kupambana kadri ya uwezo wetu na tumepata goli moja. Kwa hiyo naamini mchezo hautakuwa mrahisi kama labda mtu mwingine anapofikiria, lakini naamini timu kama timu tutaenda kupambana ili tupate matokeo mazuri.
Turudi kwenye NBC Premier League. Mmeshacheza mchezo mmoja, mkafanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 2-0. Ukitazama mwenendo wa ligi kuu ya Tanzania bara sasa hivi kuna timu zimeshacheza michezo mitatu na zina alama 9. Tunazungumzia timu kama Singida Black Stars. Nyie mnajiona wapi kama bingwa mtetezi?
Sisi kama timu malengo yetu ni kupambana kwa kila mchezo ili tuweze kufanikiwa kupata alama tatu. Kwa hiyo hatuwezi kuangalia labda timu nyingine inafanya nini, timu nyingine inafanya nini, lakini sisi tunaangalia kwamba mchezo wote ambao unakuja mbele especially wa ligi lazima tupambane tupate matokeo mazuri.
Ukiangalia kama mchezaji, kwa sasa hivi mnatakiwa kupambana kuweza kupata matokeo katika michezo ambayo inafuata, ukiachana na mchezo huu kama tulivyozungumza mchezo wa NBC Premier League, kitu gani ambacho au mikakati gani ambayo Aziz Andabwile anayo katika kuonyesha kile alichonacho, na hasa ukitegemea ni msimu wako wa kwanza ukiwa na Young Africans?
Mimi nadhani kwa upande wangu ni mchango tu kwenye timu, kwa sababu timu inahitaji mchango wa kila mchezaji. Kwa hiyo na mimi naamini kwamba nikiweka mchango wangu hata kama ni 1%, lakini kama timu ilikuwa inahitaji 1% hiyo mchango wangu kwenye kufanikisha kile ambacho klabu anataka, basi naamini nitachangia hilo.
Kuna pressure huwa unaipata ukiwa uwanjani?
Hapana, hapana. Huwa sipati pressure yoyote kwa sababu naamini kwamba watu wameona kwamba nina kitu ambacho ninacho. Kwa hiyo mimi kama mimi inabidi nikitoe hicho kitu kwa ajili ya kupambania klabu. Kwa hiyo naamini ndio hicho.
Ile ukiwa unacheza ukaona labda unakosea kufanya uwanjani kitu, zile kelele za mashabiki huwa hazikutoi kwenye mchezo?
Hapana, kukosea ni kukosea, kukosea ni kila mtu anakosea. Umeona, sio tu mchezaji, hata kwenye maisha ya kawaida mtu anakosea. Kwa hiyo siwezi kupata pressure yoyote kwa sababu naamini au mashabiki wanataka kila siku ufanye vizuri. Kwa hiyo haikupi pressure, ila tu inakuongezea umakini kwamba unatakiwa uongeze umakini ili au mashabiki wafurahi zaidi.
Aziz Andabwile ni yupi mzuri tunaweza tukamshuhudia akicheza beki au akicheza kiungo?
Mimi naamini popote ambapo mwalimu anaishi naweza nikatoa kitu kwa ajili ya timu. Yeah. Mimi naamini sana ni timu.
Ulivyotoka Singida Black, Singida Fountain na Singida then ukaja Young Africans, cha tofauti kipi umekiona kwenye hizi timu mbili?
Malengo ya club. Kwa sababu umeona kama timu kama Yanga ina malengo makubwa. Malengo ya Champions League, malengo ya ligi, malengo ya FA. Kwa hiyo ni vitu ambavyo viko tofauti labda umeona kuna timu zingine labda let's say kama Singida labda au ile Fountain Gate labda inapambania ibaki kwenye ligi, lakini Yanga matarajio yao ni makubwa, malengo yao ni makubwa, watu wanapambana kwenye Champions League wafike labda tuseme mpaka finali kama msimu uliopita nani ile shirikisho ilifika finali. Kwa hiyo msimu huu Champions League tunatamani tena kufika tena finali. Kwa hiyo ndo malengo yanatofautiana.
Kuna namna malengo kama haya yanakuinspire zaidi kama mchezaji?
Ndiyo, kwa sababu mchezaji ndio kitu ambacho unahitaji kwenye maisha yako. Ukikutana na timu ambayo ina malengo makubwa, hata mchezaji pia thamani yako itakuwa kubwa zaidi.
Nani anakuinspire Aziz? Mchezaji gani ambaye anakuinspire zaidi
Yaani kwa ligi yetu ya Tanzania au nje ya Tanzania?
hata nje ya Tanzania? Yaani ukimuona yule ni kama role model wako,
Amadou Onana anacheza Aston Villa.
ndio anakuinspire.
Yeah.
Nani ambaye anakuvutia zaidi kwenye ligi ya Tanzania bara, nafasi ambayo unacheza wewe?
James Mwashinga.
Na nje ya maisha ya mpira wa miguu, kitu gani kingine ambacho unawishi kukifanya?
Mimi kulima tu. Mimi mkulima.
Kilimo cha mazao gani?
Mpunga, watu wa Kyela tunalima sana mpunga.
Kweli. Bana, mimi sina mengi sana. Mimi nikutakie kila laheri kwenye career yako. Wolfs Sports Media. Sasa. Bana, tumemaliza mahojiano yetu pamoja na Aziz Andabwile. Mimi ni Florence Renatus. Asante kwa muda huo. Kwa stori nyingine nyingi zaidi za kimichezo, basi kumbuka kusubscribe.